Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawakaribisha kwenye channel hii Fenei. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili tuweze kujifunza, kwa sababu kwa kila kitu ni kujifunza. Kila kitu ni kujifunza, na tutakapokuwa pamoja tutajifunza na tutaweza kuelimishana ni wapi ambapo tunafaa kufanya ili tuweze kumpendeza Mungu wetu. Na sasa tunaendelea na ile somo letu ambayo tulikuwa tumefikia. Na sasa leo tunaenda kuendelea jinsi ya kusali na kuomba Mungu. Sasa tunaingia kwenye hatua 7 za mtiririko unaotakiwa kwenda nao unapotaka kuomba. Tulikuwa tumeangalia hatua ya kwanza ambayo ni kumsifu na kumshukuru Mungu. Na leo tunataka kujifunza kuhusu kutubu dhambi zako zote. Kutubu dhambi zako zote. Ndio tunaenda kujifunza siku ya leo ambayo tutaweza kuelimishana, na pia kama una ujuzi zaidi ama una maarifa zaidi pia unaweza kutufundisha. Pia sisi tuko hapa tunahitaji kujua. Na kulingana na vile tumeandaa siku ya leo, tunaenda kujifunza ambayo tunaingia namba 2, ambayo namba 1 ilikuwa ni kumsifu na kumshukuru Mungu. Na sasa tunaenda kutubu dhambi zako zote. Hatua ya pili ni kutubu dhambi zako zote ulizowahi kuzifanya. Kama unazikumbuka, unataja moja baada ya ingine. Omba msamaha hata kama unajihisi au unajiona kuwa wewe ni mtakatifu. Hata kama unajiona wewe ni mtakatifu, tafadhali tubu, omba msamaha. Kila unapoingia kwa maombi, unapoingia kwa magoti, kumbuka kutubu kwanza, kumbuka kutubu kwanza. Anza na kumsifu Mungu, anza na kumshukuru Mungu. Alafu ukimaliza kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu na kumuita majina ambayo unafaa, unaingia kwa kutubu dhambi, ambayo unatubu dhambi zote unazozijua na usizozijua. Na kama unazikumbuka unataja moja baada ya ingine. Na ukishafanya hivyo utakuwa unampendeza Mungu. Tubu kwa ajili ya dhambi unazozijua na zile usizozijua. Unatubu dhambi zote, zile ambazo unazijua wewe na zile ambazo hauzijui wewe. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 31. Imeandikwa, tujua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa hivyo kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe unajua kabisa wewe ni mcha Mungu, ukienda mbele za Mungu kumbuka kutubu dhambi. Maanake tunatubu dhambi kila wakati. Maanake sisi ni wakosaji kila saa, kila wakati tunamkosea Mungu. Huenda ikawa yale umeyatamka mchana wa leo, huenda ikawa hayakuwa ya Mungu. Maybe umeongea na hukujua kama umeongea vibaya, hukujua kama umefanya vibaya, ama ulitamka kwa hasira bila kujua, unafaa utubu immediately. Kwa hiyo, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaificha. Naenda kusoma kitabu cha Isaya 1:15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Hiyo ni Isaya 1:15. Kwa hivyo mikono yetu huwa imejaa damu kila wakati na kila saa na kila dakika. So unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba, tafadhali hakikisha unatubu na kuomba msamaha. Hiyo ina maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu na hayasikilizwi. Bali mtu anapotubu kwa kumaanisha kuacha hayo maovu, basi Mungu humsamehe. Kwa hivyo tukiingia kwenye maombi kwa kutubu na kumaanisha na kuyaacha yale maovu, kama ulikuwa ni mtu wa hasira, kama ulikuwa ni mtu wa uongo, kama ulikuwa ni mtu wa kunungunika, unajua Mungu hapendi manunguniko, Mungu hapendi uongo, Mungu anapenda haki. Mungu anapenda mtu aliyejinyenyekeza. Mungu hapendi kiburi. So ukiona kuna vitu vinataka kukaribiana na hizo, unatubu na unaacha. Unaacha. Kama ulikuwa wewe si mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, unaacha na unakuwa mwaminifu kwa kila jambo. Na ukiwa mwaminifu, Mungu anafurahia na wewe na unakuwa mtoto wake. Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana. Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana 1:9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zote. Kwa hivyo tukiziungama dhambi zetu, kwa hivyo ni neno linasema Yohana 1:9. So tunafaa tuziungame dhambi zetu, tunafaa tutubu, tunafaa tuambie Mungu tusamehe, tunafaa tumuombe msamaha. Unapoomba msamaha, basi kumbuka kusamehe watu uliowakosea, kwa kuwa Mungu hata kusamehe mpaka usamehe waliokukosea. Kwa hivyo Mungu hawezi kukusamehe wewe mpaka wewe usamehe ambao wamekukosea na umewakosea. So unasamehe kwanza, usiwe na kinyongo ndani ya roho, usiwe na kitu chochote umebeba ndani ya moyo wako, usiwe na neno ni lolote na mtu, hata kama mtu alikutendea ubaya gani, tunaambiwa jua lisiche ukiwa na hasira. Kwa hivyo usikubali kubeba kitu ambacho hakitakupendeza. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 6:14, kwa maana ukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yangu wa mbinguni atawasamehe ninyi. So unasikia, tukiwasamehe watu makosa yao na Baba wa mbinguni anatusamehe makosa yetu. Ukiomba msamaha utakuwa una nafasi kama mtoto wa Mungu kusikiwa ombi lako. Kwa hivyo sasa ukishatubu, ukishaomba msamaha, ukishanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, umwambie akusamehe, na huo umeamua kabisa kuacha kutoka ndani ya moyo wako, Mungu anasikia, na sasa unakuwa Mungu yuko tayari kusikia ombi lako. Ambayo tunaingia namba 3, ambayo ni kumshukuru na kumsifu Mungu. Hii kumshukuru ni hatua ya 3, ni kumshukuru na kumsifu Mungu kwa kukupa msamaha wa dhambi, kukupa nafasi nzuri kama mtoto wa Mungu. Unasikia? Inakupa nafasi nzuri kwa sababu umeshaomba msamaha. Unaamini kutoka ndani ya moyo wako kwamba Mungu amekusamehe na unamshukuru kwa msamaha. Unamshukuru kwa maana yeye amekusamehe, yeye amekukumbuka. Unamshukuru, unamshukuru na unamsifu, unasema hakuna Mungu kama wewe, mwenye kusamehe, mwenye kufungua, mwenye kubariki. Ni wewe tu umenisamehe, mwenye dhambi nilikosea kwa mambo mengi lakini umenisamehe. Unamshukuru Mungu. Twende tukasome kitabu cha Waefeso 5:20. Sijui ukasema ni maneno yangu. Hapana, tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 20. Inasemaje? Imeandikwa na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo tunamshukuru kwa kila jambo ambalo amelitutendea. Tunaambiwa tumshukuru kwa mambo yote. Mambo yote amekutendea, kwa sababu hata njia ya kusamehe ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tunaamini na tunashukuru kwa kutusamehe. Hapo unamshukuru kwa kuwa amekupa msamaha wa nafasi nzuri ya kukusikiliza kwa lolote umuombalo. Kwa hivyo unapomshukuru Mungu unaingia sasa kwa namba 4 ambayo ni kuomba ombi lako sasa. Maana umeshamshukuru, maana una imani ya kwamba vile umetubu Mungu amekusikia. Vile umetubu Mungu amekusikia, na vile umemsifu unaamini ya kwamba amekusamehe, na hivyo unaenda kuomba ombi lako sasa ambao ni namba 4. Tunaenda kuanza na kitabu cha Yohana 5:14. Imeandikwa, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, Ya kuwa ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia. Kwa hivyo ukiomba kila kitu kwa mapenzi yake atasikia, na akisikia atafanya nini? Atakutendea. Hawezi kataa kukutendea, maana umefuata ile protocol. Wazungu wanasema protocol. So ukisikiza, ukifuata kulingana na vile inaenda na ukingoja mapenzi yake, yeye ni mwaminifu na atatenda. Kwa hivyo hatua ya nne ni kuomba ombi lako kabisa. Hapo unaweza ukaambatanisha maombi matatu kwa imani. Usisahau unaomba kwa imani, hauombi kwa kujua, unaomba kwa imani, huku ukiongozwa na Roho Mtakatifu ambao ni Roho wa Mungu. Kwa kuwa tayari unakuwa na nguvu za Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana 16:24. Imeandikwa, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Kwa hivyo hata sasa hatujaomba. Hata sasa bado hatujaomba. Yesu ndo anasema. Yesu ndo anasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Tunaambiwa ombeni mtapata furaha yenu iwe timilifu. Kwa hivyo tukiomba kwa Mungu furaha yetu itakuwa timilifu. Peleka ombi lako kwa Mungu huku ukiwa na mstari au neno la Mungu linalothibitisha kupata ombi lako. Kwa hivyo hapa sasa kwa kuomba ombi lako unahakikisha uko na mstari wa Mungu, una mstari kutoka kwa Biblia ambao utakuthibitishia na utaweza kumpea Mungu morali na kumkumbusha Mungu kwamba ni yeye ndio alisema, ni yeye ndio aliamua kwamba aliahidi na alituahidi. So ukimwendea mbele zake unakuwa na mstari wa kumwambia Mungu, hapo ulisema, neno lako ndilo limesema. Kwa sababu ukisoma katika Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno alikuwa kwa Mungu na neno ndiyo Mungu. Kwa hivyo wakati unasoma lile neno la Mungu ambayo ni Biblia, huo unamsoma Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni maneno ya Mungu ambayo yeye ndo ameyasema, yeye mwenyewe ndo ametamka. So unapomwendea Mungu unahakikisha uko na neno la Mungu. Kwa mfano, unataka kumwomba Mungu akuponye na magonjwa, basi waweze kutumia mstari unaotoka kutoka Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unamwambia Mungu, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Kwa hivyo mimi nimepona. Unatamka kwa ujasiri, unatamka kutoka kwa moyo, kwa imani, unasema nimepona, nimepona, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa hiyo unapoomba Mungu unaenda na hoja kuu ukimwambia, Ee Bwana, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, na kuomba niondolee magonjwa haya katika hatua hii ya nne. Kwa hivyo unamwambia Mungu akuondolee ugonjwa ulio nao, maana kwa kupigwa kwake tumepona. Una mamlaka ya Yesu, tena waweza hata kuamuru mapepo na nguvu za giza au kufunga kila kazi za shetani na uharibifu na ikafanikiwa. Kwa hivyo una uwezo kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikupatia mamlaka ya kutawala duniani. Yeye ndio alikupatia umiliki na kutawala. Kila kitu kiko under your hands. Kwa hivyo kila kitu unachomuomba Mungu, unamwendea Mungu ukiwa na maandiko. Ukiwa na maandiko, naye Mungu atafanya jambo ambalo litakuwa ni jambo la kufurahisha na jambo la kumpendeza. Kwa hivyo siku ya leo tunafikia hapo, tumesoma hatua nne. Tumesoma hatua nne, mabaki hatua tatu, na tutaenda kuendelea na hatua nyingine. Next video tunaenda kutoa hatua ya tano ambayo tutaenda kujifunza zaidi. Kwa hiyo mpendwa ambao bado hauja subscribe, tafadhali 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 subscribe, like, Share kwa marafiki tujifunze wote. Share kwa marafiki, uambie wakuje tujifunze. Hapa ni kujifunza, si kwamba tunajua, si kwamba eti sisi ni wazuri, hapana, ni kujifunza. Na kila kitu ni kujifunza, kila kitu ni hatua baada ya hatua. Na tunapojifunza hivyo, tutakuwa tunampendeza Mungu na hata Mungu atafurahia na atajua kwamba tunampenda maana tunafuatilia neno lake. Napenda niwashukuru na niseme ni asante kwa wanaofuatilia, kwa wanaosikiza, na Mungu awe pamoja nanyi. Tuamini na tuombe. Asante Bwana Yesu na kushukuru kwa neno la leo. Jehova Jireh, umekuwa mwema na mwaminifu kwa maisha yetu. Tunaomba ukaweze kutusaidia, tukaweze kulielewa neno lako zaidi na zaidi ili tukaweze kukujua. Sio kwamba sisi ni wema, sio kwamba sisi tunafaa, ila tunaomba ukatusamehe na ukatuoshe na damu yako ya thamana ili Jehova Jireh tukaweze kuleta hitaji letu mbele zako na ukaweze kutupa akili ya kukutafuta wewe. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Mungu awabariki. Bye bye. Tutaonana next video.